Katika hatua nyingine ya 11, hatua ya 11, tukiwa tunaendelea na simulizi yetu inajulikana kwa Penzi Butu. Tuliishia kwenye sehemu ya 10 ambako mwanamke Mona Lisa aliamua kuweka wazi hisia zake kwa Hosea kwamba anampenda na ndiyo maana amekuwa akijitoa kwa ajili yake. Nini kitakachotokea? Tulibaki na swali kipindi tunaimaliza sehemu ya 10. Hosea atakubali kwenda na bosi au mfanyakazi ambaye tayari ameshalala naye? Sijajua kama angelikuwa ni wewe ungefanya maamuzi gani. Mimi sina maamuzi kwa sababu bado nakusubiri wewe ufanye maamuzi ili na mimi niweze kujifunza kupitia wewe. Tukaianza sehemu ya 11. Mimi ninaitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studios. Karibu tukaianze. Maongezi yakiwa yanaendelea kwa Hosea na Mona Lisa, Hosea alipokea simu. Alipoangalia kioo cha simu, aliona namba ngeni. Aliipokea. Hello. Alisikia sauti upande wa pili. Hello Hosea, mambo? Safi, nani mwenzangu? Mimi Angel. Angel, sijakukumbuka, nikumbushe. Hosea aliuliza. Lakini sauti ikasikika ikisema, jamani, unikumbuki wakati juzi tumekunywa wote, tumetoka baa tukaenda wote nyumbani kwako na tumelala mpaka asubuhi. Okay, sawa, nimekukumbuka. Unasemaje? Nimekumiss tu mwenzio, nataka nije nyumbani. Ya, nitaka nijue tu kama upo, nisije nikaja nikakukosa. Kipindi Angel anaongea hivyo, Mona Lisa alichukua simu ya Hosea kwa nguvu na kusema, sawa Angel, amekusikia, lakini nataka utambue kuwa Hosea ni mume wa mtu. Angel aliposikia hivyo alikata simu. Mona Lisa akamuuliza Hosea, Hosea, kwani bado unataka kuishi hayo maisha? Hosea alimwangalia Mona Lisa kwa kumkazia macho, kisha akamwambia, nimepoteza mwanamke kama wewe. Hata yeye aliniambia ananipenda, lakini alinipoteza na mwisho wa siku kanitupa kwenye shimo la pombe. Mona Lisa akasema, Hosea, najua unapitia wakati mgumu, lakini sidhani kama mtu mmoja anaweza kufanya watu wote waonekane kama yeye. Naomba uniamini na unipe nafasi. Hosea alisema, sawa, lakini sijui kama inawezekana. Sijajua kama inaweza kuwa ni rahisi namna hiyo. Nipe muda. Nikisha tulia tutaweza kuliongelea vizuri. Mona Lisa alimwambia, sawa, mimi nitasubiri, lakini naomba uache pombe kwanza ili mambo yakae sawa. Hosea alisema, sawa, nitaacha. Mona Lisa alifurahi na kumsogelea Hosea, alimkumbatia kana kwamba kakubaliwa. Aliondoka na kurudi ndani kwake, akimwacha Hosea mwenyewe. Alikuta Mary akiwa anamalizia kuandaa chakula. Siku hiyo inayofuata sasa ni siku ambayo Hosea alikuwa ana mpango wa kwenda kijijini kwa ajili ya kazi yake, lakini kuonana na wazazi. Kwa hiyo usiku alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuendelea na safari. Sasa kwa Mona Lisa chakula cha usiku kilikuwa tayari na muda umeenda, ilikuwa ni kama saa 3. Mona Lisa alimwambia Mary, sasa pakua chakula cha Hosea na cha kwangu kwa wakati mmoja. Leo nataka nikale naye huku tunapiga story. Mona Lisa alichagua hilo, lakini Mary hakupenda kabisa. Alimwambia, dada, na sisi twende tukale naye. Mona Lisa akasema, nina mazungumzo naye muhimu, kwa hiyo kaeni hapa. Mary hakuwa na namna, aliamua kukaa kimya. Aliandaa chakula, muda wa kula ulifika. Mona Lisa alielekea kuoga. Mary Alikula chakula, wakawa wanaangalia TV yeye na mtoto. Monalisa alipotoka kuoga alijifunga kanga. Alikuwa na kanga pamoja na mtandio wa kuweka mabegani. Akabeba chakula na kumpelekea Hosea. Mary hakuona jinsi dada yake alivyoenda. Monalisa alipofika sebuleni hakukuta mtu, alipeleka chakula mpaka chumbani kwa Hosea. Hosea alikuwa bado anakunja nguo. Aliona mlango wa chumbani unafunguliwa. Alishangaa kuona leo Monalisa anamletea chakula. Vipi, mbona leo wewe ndio umeniletea chakula? Shida ni nini? Kwani hujapenda? Aliulizwa. Hosea akajibu, sijasema hivyo, nimeuliza kwa sababu sijawahi ona ukifanya hivi. Monalisa akasema, basi kama hujawahi ona, leo ndio umeona. Hosea aliamua akae kimya. Mona aliweka sahani za chakula chini, akamsogelea Hosea. Lakini alimsogelea ni kwa sababu alipokuwa Hosea palikuwa na meza. Kwa hiyo palikuwa na meza ndogo ya chumbani. Kipindi anaifuata, Hosea alijionea maajabu. Alijionea maajabu yaliyokuwa akionekana kwenye kanga ya Monalisa. Ni kanga ambayo ilikuwa ni kama inaonesha kwa mbali. Alafu Monalisa alifunga kanga kwa kuikunja. Hivyo ilikuwa inaishia juu ya magoti. Sasa akiinama Hosea anaona kuzimu hii hapa kabisa. Huyu mwanamke mbona ana maajabu? Ah, okay. Monalisa alisogeza meza, akaweka chakula mezani, akamwambia Hosea, karibu tule baba watoto. Hosea aliinuka kutoka kwenye nguo, akamwangalia Monalisa, akameza mate kidogo. Hakuwa na la kuongea, alimfuata Monalisa mezani. Kiti kilikuwa kitanda. Monalisa alianza kujibebisha na kumweka kwenye mitego Hosea ili akubali kumwoa. Monalisa alichukua chakula na kumlisha Hosea. Hosea kabla hajafungua kinywa alimwangalia Monalisa. Monalisa akasema, kula basi mpenzi. Hosea alifungua kinywa akala, lakini akamwambia, Mona, nadhani unapeleka vitu kwa haraka, uko spidi sana, ungetulia kwanza. Mimi mwenzako sipo sawa, sipo sawa kabisa, nataka kutuliza akili. Monalisa akajibu, mimi naweza kukutuliza akili yako, kwa hiyo sina haja ya kusubiri. Hosea alikuwa anakosa maneno mbele ya Monalisa, maana Monalisa ni mpole, anaonekana kuwa na upendo, anaonekana kujali, hana papara, yani anaonekana kuwa maisha yamemfundisha kweli. Ndiyo, Monalisa alisema, Hosea, nataka ule ushibe, kwa sababu ukimaliza kula kuna kazi nataka nikupe. Hosea aliuliza, ni kazi gani? Hosea, kikawaida mwanaume anapoandaliwa chakula na mwanamke wake anatakiwa kula, akimaliza kula ale tena. Sasa wewe unauliza kazi gani wakati unajua kula ni kazi? Kwa hiyo maliza kula kwanza, ndiyo maana nakulisha ili uje ule. Hosea alimwangalia kwa jicho la chini chini na la kuogopa. Kumbuka Hosea hajalewa kwa sasa. Walimaliza kula. Monalisa alichukua vyombo na kupeleka jikoni. Ilikuwa ni jiko la Hosea. Alirudi chumbani akamwambia Hosea, sasa leo nakutambulisha rasmi kwenye mwili wangu kama mume wangu. Baada ya kusema hayo, alidondosha nguo alizokuwa amevaa. Mary alikaa muda sebuleni, hamuoni dada yake kuja. Alienda juu kumwangalia kule chumbani kwake, lakini akumkuta. Alielekea jikoni akakuta chakula kimekwisha bebwa. Yeye kwa kuwa alikuwa kachoka, aliamua kwenda kulala. Asubuhi kulipopambazuka, Mary saa 12 yupo anadeki. Anamuona dada yake akiwa anaingia ndani, amefunga kanga moja, akiwa kabebelea vyombo. Lakini zaidi inaonekana mwili wake umejaa maji, Yaani ni kama anatoka kuoga. Dada, za asubuhi. Salama, umeamkaje? Tupo salama. Dada, kwani hujalala humu ndani? Kwa nini? Hapana. Naona unatoka nje alafu mazingira hayo sijawahi kukuona nayo. Sijawahi kukuona unatoka nje na kanga tu. Monalisa alipita na kwenda chumbani kwake, hakutaka mazungumzo na mtu. Monalisa alijiandaa na kuelekea kazini. Ile anaondoka, Mary aliacha kazi, alimfuata Hosea, lakini alikutana na Hosea sebuleni. Alikuwa kabeba begi. Hosea, unaenda wapi? Hosea alimwambia, naelekea kwenye kazi zangu. Hosea, kazini na begi? Hosea alimwambia, mara zote ninapokuwa na safari za kazi lazima niwe na begi la nguo kwenye gari kwa sababu safari inaweza ikachukua muda. Monalisa alisema sawa, I mean Mary alisema sawa, lakini nina mazungumzo na wewe. Hosea alisema, mazungumzo gani Mary? Kama unaweza kunisikiliza tukae. Da, Mary, okay, sawa. Lakini fanya haraka maana nataka kuwahi. Walipata nafasi ya kukaa, kisha Mary alisema, Hosea, naomba usinifiche kitu. Hosea alimuuliza, nisikufiche kitu? Una maana gani? Hosea, asubuhi nimemuona dada anatoka huku. Amelala huku au? Hosea alimwambia Mary, nadhani hilo sio swali langu. Muulize dada yako, sio mimi. Hosea, kwani wewe na dada mna mahusiano? Hosea alimeza mate akifikiria jibu hili litapokelewaje. Alisema ndio, tuna mahusiano na ninataka kumuoa kabisa. Unajua, Mary alishtuka. Ina maana mimi ninaachwa? Hosea alisema, Mary, itabidi kufanya hivyo kwa sababu mimi nataka kutengeneza familia. Mary alisema, Hosea, kwani huwezi kutengeneza familia na mimi? Hosea alimwambia Mary, hebu niache kwanza niende safari, nikirudi tutaongea vizuri. Hosea alinyanyuka na kuondoka kwa ajili ya kuelekea kijijini. Mary alibaki na maswali akiwa na hofu ya kumpoteza Hosea. Alikuwa tayari amezama kwenye penzi lake, lakini sasa anaanza kupata upinzani. Aliwaza nini afanye. Amwachie dada yake ili goma au bora akose kazi. Kama angelikuwa ni wewe ungefanyaje? Sijajua. Ila hakuna kitu inauma kama kumpoteza unayempenda na ulikuwa unamwamini kwamba huyu nimempata. Siku ilikata. Na Hosea sasa alikuwa kijijini na alikuwa akitembea mtaani. Monica aliona kwa mbali mtu kama Hosea, lakini hakuwa na uhakika. Aliamua kumsogelea. Ha, kweli bwana, kumbe ni Hosea. We Hosea. Hosea alishtuka, akamgeukia. Alimuona Monica, lakini hakutaka kumwongelesha chochote. Aliamua kuondoka, lakini Monica hakuwa tayari. Alimkimbiza na kumtanga mbele. Hosea, usipotaka kunisikiliza utakuwa unanihukumu kwa makosa ambayo sio ya kwangu. Hosea alimwambia Monica, nimeshaanza kukusahau, mbona unataka kunirudisha nyuma? Lakini Hosea, najua unajisikia vibaya, lakini nisikilize. Sikuwa na mpango wa kukukosea, nililazimishwa kwa nguvu. Nililazimishwa kuolewa na Shedrack. Nielewe. Hosea alisema sawa, nimekuelewa na nimesha kusamehe. Hata hivyo, hata mimi naenda kuoa muda sio mrefu. Monica kusikia hivyo alihisi kama hajasikia vizuri. Lakini ghafla alijikuta anaanza kulia. Hosea, hivi kweli kuwa hunipendi tena? Hosea alisema siwezi kumpenda mke wa mtu. Hosea anaonekana ameshaanza kupoteza hisia za mapenzi kutoka kwa Monica.
Sasa Mona Lisa akachukua nafasi. Sijajua hivi alichokifanya ni sahihi ama sio sahihi, kwa sababu Monica alikuwa anampenda kweli na hakumkataa kimakusudi. Wazazi walikuwa katika shinikizo, lakini hata Mona Lisa anampenda. Hosea aliondoka akimwacha Monica kwenye machozi. Alikaa kwa muda kijijini na kukusanya mzigo. Waliondoka na kurudi mjini kama kawaida. Akikabidhi mzigo anaenda kupumzika. Kwa alikabidhi mzigo akaenda kwa ajili ya mapumziko. Mary alipojua Hosea alirudi, alimfuata. Hosea, bado nahitaji kujua unawaza nini kuhusu mimi? Hosea alimwambia Mary, sasa nataka kujenga maisha. Wewe bado ni binti, ndo kwanza unaingia kwenye ujana, maji ya moto. Kama nikitaka kubaki na wewe, najua itafika muda utanikataa. Itafika muda utakutana na maisha bora kuliko ya kwangu na utaniacha. Sasa bora nitulie na dada yako anayajua maisha, tutaweza kuishi. Mary alijisikia vibaya, aliskulia. Wiki sasa imeisha. Mary utendaji kazi wake ulikuwa unapungua mpaka dada yake akaanza kujiuliza nini tatizo. Mary aliona wazi akiwa karibu na Hosea hawezi kuwa na amani. Aliamua kuomba likizo ya kwenda nyumbani, lakini alipopewa hiyo nafasi aliondoka moja kwa moja. Hosea bahati ya muda iliweza kumwangukia. Ndiyo, walikaa ndani ya mahusiano kwa muda kadhaa wakiwa wawili katika hii fensi, Monica na Hosea. Kwa baada ya muda na Mona Lisa, I mean, yes, Mona Lisa na Hosea, tafadhali. Nimemzoea Monica kwa sababu tumekuwa naye safari ndefu. Okay, ni Mona Lisa na Hosea waliweza kufanya utaratibu wa kufunga ndoa, na baada ya muda mchache Mona Lisa alipata watoto na Hosea. Sasa familia mpya imeanza. Hata Monica na mtoto wa bosi hawakuchukua muda wakafunga ndoa. Na ni kuweke wazi kwamba hapa ndipo tunafika mwisho wa simulizi hii. Shukrani za dhati kwa wewe uliendelea kuwa nasi mpaka sasa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya 11. Tukutane katika simulizi nyingine zinazofuata, na kuahidi kwamba kuna simulizi moja nzuri sana inakuja ambayo tunaiandaa. Naomba sasa hivi nisitaje jina kwa sababu mara ya kwanza nimetaja jina ikaja kutokea mkanganyiko ambayo umefanya tushindwe kuweza kuileta simulizi tuliyoiahidi. Ila ninaamini katika simulizi tulizoziandaa lazima kuna moja inakuja, na kwa sababu zote zimeshiba, ninaamini kwamba zitaweza kukugusa sehemu kubwa katika maisha yako. Mimi ninaitwa Genius Amon. Wasiliana nasi hapa Empire Studio kama kuna lolote kwa kupitia namba za simu 0748 2996 69. Baada ya kuyasema hayo, mimi ninakutakia wakati mwema, tukutane katika simulizi nyingine. Bye bye.